Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea kutafakari wazo letu la wiki hii, piga hatua, piga hatua. Na leo tutakusomea kutoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 7. Tutaanza kusoma kuanzia aya ya 3, habari za wale wakoma wanne. Habari za wale wakoma wanne. Na kabla hatujasoma, tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa neema hii kubwa na baraka hii kubwa ambayo umeiachilia kwetu. Wingi wa fadhili zako umemfunika ndugu huyu anapotega sikio kusikia masomo haya. Bwana, baraka yako ikawe pamoja naye, ukamtie nguvu, kamuuishe roho yake na nafsi yake. Neno hili likawe hai ndani yake, limuuishe na kumfanya kuwa na nguvu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, kabla sijakusomea mstari wa Biblia, nikukumbushe kwamba tumefungua akaunti maalum kwa ajili ya sadaka ambayo wazo lake lilijengwa wakati wa maombi yetu ya shukrani mwezi wa 12, na sadaka hii moja kwa moja itakwenda kudurufu vitabu kwa ajili ya wajane. Wale ambao wanafuatilia huduma zetu, tuna huduma ya kugawa vitabu kwa wajane, kitabu kinachoitwa Mjane, Neno na Muujiza. Na mwaka huu tunahitaji nakala 5,000, nakala 3,000 kwa ajili ya taifa letu la Tanzania zitakuwa za Kiswahili, na nakala 2,000 zitawekwa katika lugha ya Kiingereza. Tuna mlango ulio wazi katika taifa la Uganda na Kenya. Kwa hiyo tunatakiwa kuwafikia na hao, na katika kudurufu vitabu hivi tunahitaji kiasi cha fedha kisichopungua milioni 8. Na mpaka sasa watu wengi wametoa sadaka yao. Nitumie nafasi hii kuwashukuru, na neema ya Mungu ikutunze. Kadri Mungu anavyobariki maisha ya wajane kupitia vitabu hivi ambavyo huwa tunavigawa bure kwao, basi Mungu abariki na maisha ya kwako. Wanapofurahi na kujifunza mambo yanayowasaidia kuvuka katika mapito walionayo, Mungu naye akuvushe wewe uliyetoa sadaka yako, akuneemeshe, akupe baraka. Ukisikia kutoa sadaka hii, mwongozo tunakutumia kwa njia ya WhatsApp, tujulishe, tutakutumia mwongozo na utaratibu wa kuituma, maana ni akaunti ya peke yake, na sadaka yenyewe ni kiasi unachoweza. Nakala moja ya kitabu ni shilingi 1600. Ukitutumia shilingi 1600 tutaipokea kwa shukrani, kwa sababu utakuwa umegusa maisha ya mjane mmoja. Mungu akubariki. Kama nilivyosema, ninakusomea kutoka katika waraka wa pili wa Wafalme sura ile ya 7 aya ya 3. Tunasoma habari za wale wakoma wanne, nami ninasoma. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Natamani uone maamuzi ya hawa ndugu. Ukoma ni ugonjwa ambao watumishi wengi wamekwisha uelezea na namna na tabia zake. Ilikuwa mtu anaondolewa kwenye mji, na ili ukubaliwe tena kwenye jamii ni lazima ukajionyeshe kwa kuhani ya kwamba umetakasika, akupe kibali cha kurudi tena kwenye jamii. Na ndio maana Yesu aliwaambia wale wakoma 10, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Sasa hawa walikuwa wametengwa nje ya mji waliokuwa wanaishi. Kwa bahati mbaya sana, wakati huu kulikuwa na njaa kali katika taifa. Kwa hiyo kama mjini kuna njaa, kwa vyovyote huko katika isolation, katika kutengwa kwao, kulikuwa kuna njaa kali zaidi. Kwa hiyo wamefika mahali wamekaa hapo, wanajiona hali inakuwa mbaya. Swali la kujiuliza, kwa nini siku zote waliendelea kukaa hawakufanya maamuzi? Leo ndio wanafanya maamuzi, wanaona kuna hatua tunaweza kupiga, kuna mahali tunaweza kuelekea. Inawezekana na sisi tumekaa maeneo ambayo uhitaji umekuwa ni mwingi sana. Kila ukigeuka huku mambo yanakusonga, uhitaji wako umekuwa mwingi. Siku ukiamua kupiga hatua, kuanza kutafuta, kuanza kufanya kazi ili upate mapato, kuifanya biashara pengine unayo tayari, kuifanya kwa ufanisi zaidi, Utajikuta umesogea katika nafasi nyingine ya maisha. Haijalishi kiwango cha udhaifu ulichonacho, lakini kupiga hatua ndiko kunakoletelea mabadiliko ya maisha ya mtu. Hawa ni wagonjwa, ni wakoma wanne, wametengwa nje ya mji, lakini huko ndani walikotengwa wanasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Kule kuamua kwao kupiga hatua kuelekea mbele ndiko kunakofanya maisha yao yawe na mabadiliko. Wanapiga hesabu zao, tukisema tutaingia mjini, tuna uhakika mjini mna njaa, tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Kwa hiyo kama wangeenda mjini, kifo kipo. Kama wangekaa hapo walipo, kifo kipo. Alafu wanasema haya, twende tuliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Kwa hiyo kila upande waliotaka kuelekea una hatari, na ndivyo maisha yetu yalivyo. Ukiamua kukaa hapo ulipo, hutaki kupiga hatua, pana hatari. Ukiamua kurudi nyuma ulikotoka, kuna hatari. Na ukiamua kwenda mbele kuyakabili maisha, kuna mambo mawili: kuna kuhifadhiwa hai ukaishi, au kuna kupata hatari, kama ambavyo wakoma wanasema wakituua tutakufa. Mahali palipokuwa na nafuu ni kuamua kupiga hatua kwenda mbele. Na sisi tukiangalia mbele yetu tunaziona hatari nyingi. Tutakamilishaje hili? Kama tukilifanya hivi, mbona kitatokea hiki? Lakini ni heri kwenda, kwa sababu iko neema ya kuhifadhiwa huko mbele, iko neema ya kutunzwa. Wale walioamua kupiga hatua ndio ambao wamekutana na neema. Alafu tunashtuka baadaye tunasema na sisi tungejua tungefanya mapema. Lakini wakati ule tuliogopa, tukahesabia kifo, tukasahau kuna kuhifadhiwa hai. Na Mungu ametuchagulia uzima, sio mauti. Mungu ametuletea uzima, sio mauti. Viko, lakini tulichopewa na Bwana. Maswali ya kuchagua ya Mungu ni mepesi, anakupa na jibu kabisa. Mbele kuna uzima na mauti, chagua uzima pate kuishi. Maana yake amekupa jibu ni A. Anakueleza lililoko mbele, nini unatakiwa uchague. Kwa ni wakati wetu sasa kuamua kwamba mwaka huu tutapiga hatua kwenda mbele. Hatutakaa pale tulipo, hatutabaki kwenye mzunguko wa madeni. Tuamue kutoka katika huo mzunguko, tuamue kubadili maisha yetu, tupige hatua kuelekea eneo lenye amani. Ninakuombea baraka na neema, siku hii ikawe njema. Ninatumaini utafanya maamuzi ya kupiga hatua kwenda mbele, na Mungu akutie nguvu.